Hiyo ni bidii yangu tu. Sijui sasa venye nisha learn hii Kenpo, nilikuwa napata na rafiki tofauti tofauti. Kuna wale walikuwa wana train Muay Thai, kuna wale wana train Taekwondo. So nilikuwa na visit kidogo, at least naiba 1 2 3 1 2 3 at least. Mimi nilikuwa na concentrate kwa hizo nini, hata tukienda kucheza ball, badala nicheze ball mimi naruka kwa kichwa ya mtu. So hizo
Si ungejaribu rugby?
sasa nilikuwa naona kumbe talent si mpira, kuna kitu hapa ndani.
Unafaa kurukaruka.
Inafaa niruke ruka, yeah.
Kwa hii journey yako ya fight, unajua kuna unapata mtu alitrain juu labda anaogopa kupigwa, anataka kujidefend. Wewe nini na kumotivate ufike kuwa fighter?
Mimi nitaka
Juu nikiangalia Konje vile saizi yuko, hata kuna mtu anashughulika na yeye, na yeye ndio alikuwa ana represent Kenya hapa hivi boxing.
Mi nilikuwa na train, mi by then nilikuwa nataka nikuwe fighter, nilikuwa nataka tu siku moja nitakuwa champ mimi mwenyewe. So sikuwa na train juu ya self defense, but hiyo pia iko ndani yake, but mostly nilikuwa target yangu ilikuwa nikuwe kama fighter.
Ukae fighter.
Nikuwe kama fighter fulani.
Na kuna siku umewahi pigwa ukasema, "He, hii ni kama na quit leo"?
Nimewahi pigwa, siwezi sema sijaipigwa. Nilipigwa, kuna time nilipigwa hii macho yangu ya left. Hii ni left ama right?
Ni right.
Ah, hii ni right, thank you. So kuna time nilipigwa hiyo macho kwa kick, roundhouse kick hapo. I think kuna venye interfere na hii brain ika interfere na macho. So nilikuwa naona tu ina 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 ina. But haikufanya ni lose hope. Hiyo ndo sasa iliwekanga ubist ndani yangu. Nikasema hata mimi siku moja mtu atakosa kupumua kwa bili yangu.
Na
Na wamekosa kupumua wengi.
wengi
Ukiangalia fighting records, ma KO ziko 50.
hadi mafighter wenyewe washaku.